Kichwa na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu.
Lale.
Japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Noni hino. Mambo ya binadamu hayo. Kaka.
vitaongea vidole.
Halo? Samahani lakini.
You heard?
Toboe.
Dada yetu mpendwa amefunguliwa RB katika kituo kimoja cha polisi Njombe huko. Kisa nini? Kisa hiki hapa.
Unaongea na Gerard Sedekia.
Promoter mwenyewe. Ehe, ilikuwaje huko?
Sisi tulikuwa tumefanya tamasha, lakini tulikuwa tumemwalika Rose Muhando.
Msanii wa Injili. Patamu hapo. Ehe.
Kwa hiyo tukafanya naye makubaliano, ikawa imebaki ni yeye kuja, lakini mpaka saa mwisho anatuambia yuko njiani.
Du. Ehe.
Basi kumbini vurugu zikatokea, tamasha tukalifunga. Jana ndio ilikuwa tamasha, ni Njombe mjini hapa kwenye ukumbi wa Turbo.
Hajawapa taarifa yeyote ya kuahirisha.
Yaani sisi mpaka leo hatuna taarifa yoyote.
Ajaja kwa sababu ya mtonyo nini?
Kwenye mkataba tushamalizana naye bwana, tulikubaliana naye milioni 3 kuja kufanya show, lakini tukamwongezea tena 500,000 juu. Hiyo 500,000 ilikuwa kuja kufanya kwa sababu huko Njombe watu walisema wanahitaji afanye matangazo wamuone.
Mambo ya PA hayo, au sio? Ehe.
Kwa hiyo baadaye tukamuomba akasema tumuongezee hela, nikamtumia. Na mwisho wa siku akaniambia nimtafutie vyumba 4 na kila chumba shilingi 70,000. Nimetafuta vyumba 4 nikalipia siku 2. Mara mwisho akaniambia ndo anatoka Dodoma anawasha gari anakuja. Baadaye akaniambia anaendesha hawezi kuongea na mimi. Siku ikapita, jana asubuhi simu kaita haipokelewi. Mwisho wa siku akaamua kufunga simu.
Jumla ya hasara zote ni kiasi gani?
Jumla ya hasara zilizopatikana 7,350,000.
Otatenane. Utamdai au mambo ataenda kiupendwa upendwa?
Hapana, hapo kwa sababu yeye hajaamua kwamba tuende kiupendo upendo, tunataka tupitishe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu kwanza alisaini mkataba na mkataba ambao hajasaini aliusoma, mkataba unamuongoza kwamba asipofika kwenye tamasha anatakiwa alipe gharama zote zilizotumika, ikiwa ni pamoja na 10%. Na alisoma akaniuliza, nikamwambia.
Ye mwenyewe akadondosha wino.
Baada ya hapo akausaini mkataba na akanihakikishia kwamba hawezi kukosa. Na hapo katikati alikuwa na kesi za kudaiwa hivyo hivyo, kuna watu waliwahi kumpa hela kwenda Mbeya. Kwa hiyo kama wamemfuata ili wamweke ndani, kwa sababu sisi siku zetu zilikuwa zimesogea na ilikuwa aje, akaniomba nimsaidie hizo milioni 2 ili awalipe awe huru kuja kwetu huko. Nilichomuomba nilimwambia nitumie namba zao za simu wachungaji, nikaongea nao nikawaomba. Kwaona jana wamekuja amewadanganya, kwa sababu jana ilikuwa akimaliza tamasha hilo mimi nimsaidie milioni 2, kwa sababu nilikuwa na kazi naye tena tarehe 26 mwezi wa 7. Kwa hiyo advance ambayo ilitakiwa tumpe ya mwezi wa 7 aliomba tumlipie kwa hao wachungaji ili wasimweke ndani.
Promoter wewe ni mpendwa pia. Mathayo 18 mstari wa 21 mpaka 22 unasema kwamba kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii mara 7, bali hata 7 mara 70. Je, we umeshindwa kumsamehe Rose Muhando, unataka umweke ndani neno la Bwana lisienee?
Mimi kama mimi sina tatizo, lakini hili jambo ni la kijamii. Kwanza mimi hapa ndio wananiona mimi nitapeli sasa, kwa sababu ni kitu cha kwanza kufanyika, na tumetangaza kwenye vyombo vingi vya habari, tumetangaza Ebony, tumetangaza Kings FM, tumetangaza Uplands, na yeye amekuwa akikiri kila wakati kwamba anakuja. Sasa inaonyesha ni kawaida yake. Kwa hiyo siko kinyume na maandiko, kwa sababu Biblia yenyewe inasema mtu anayestahili adhabu anatakiwa apewe adhabu, na ndio maana tulimpa mkataba asaini, na vinginevyo kama aliona amepata dharura angetuambia. Yeah, sio mara kwanza mimi kufanya naye kazi, lakini nilikuwa nafahamu kwamba huyu mtu ana dalili ya uwizi, ya ujambazi, ndio maana nimpelekea mkataba.
Ujambazi?
Na hiki kitu sio cha kwangu peke yangu, hiki kitu ni cha watu, ni kundi, lakini pia tumehusisha jamii. Leo jamii wanatuona sisi pamoja na vyombo vilivyotangaza wote ni matapeli. Kwa hiyo anatakiwa ajifunze, na anajifunzaje? Ni pamoja na kufuata sheria zinasemaje.
Promoter, umenifurahisha sana staili yako ya kudai, yani kiupole, kiupendwa upendwa, yani taratibu, mapovu hata ya kutoki. Ingekuwa noni hino hapa. Dada Rose Muhando. Hello? Imenifika.